Haleluya mtu wa Mungu. Tazama na kujia kwa wakati mwingine tena. Ningependa ujiulize kitu kimoja hivi. Penda sana tushare kitu hiki, ujiulize kitu hiki kwamba hivi ni kwa nini kipande kikubwa cha wengi ambao wanakuwa wameokoka kabisa, kwa kipande kikubwa sio wengi wanaokuwa wameokoka, basi wengi wanakuwa hawajaokoka ile serious. Hapana, kipande kikubwa karibu wote wanakuwa wameokoka serious kabisa, wanakuwa wamedhamiria kabisa kuachana na dunia, kuachana na ulimwengu, wanakuwa wamedhamiria kabisa kuokoka, kumfuata huyo Kristo. Sasa shida inapokuja, kwa nini watu hawa baada ya kuokoka kabisa huwa inakuwa ni vyepesi sana kurudi walikokuwa, kurudi kwenye yale waliokuwa wakiyakataa, kurudi kwenye dunia, usombwa na dunia? Kwa nini inakuwa ni vyepesi sana? Ni vyepesi sana. Je, wanakuwa hawajauona utamu na uzuri wa wokovu? Jibu ni hapana, hapana. Wanakuwa wameuona kabisa uzuri na utamu wa wokovu kuliko kitu kingine chochote. Wanakuwa wameuona uzuri na wa wokovu kuliko vile walivyoviacha huko nyuma. Shida inakuja, kwa nini huwa wanaacha wokovu? Wanaacha kwa sababu gani? Yani kwa sababu gani? Ndio ni shetani, lakini kwa sababu gani wanauacha wokovu? Wanauacha wokovu na kurudi kwa yale waliokuwa wakiyakataa, na kurudi kwa yale waliokuwa wakiyapinga, na kurudi kwa yale waliokuwa wakiona hayana faida, na kurudi kwa yale waliokuwa wakiyaona hayana maana. Nimejiuliza sana, nimejiuliza sana baada ya kuona watu kadhaa kadhaa ambao naona kabisa walidhamiria kabisa kuokoka, lakini kuna mambo waliacha na walikuwa wakiyakataa, wakiyapinga, wakiyakataa, wakiyakataa, waliona hayana faida, hayana maana, lakini baadaye unakuta wale wale wamerudi kule kule kwenye yale yale waliokuwa wakiyakataa. Shida nini? Nasema unarudi nyuma ama kwenye ulioyakataa ama kwa dunia, sababu haujaona utamu wa wokovu ama uzuri wa wokovu. Sawa sawa. Kwa sababu haujaona uzuri kabisa, ule uzuri kabisa na utamu kabisa wa wokovu upitao kingine chochote, upitao kingine chochote. Uzuri wa wokovu upitao kingine chochote. Nimekuja kujua kwamba ni wengi wanaacha kwa sababu ya either wamekosa elimu sahihi, ama maarifa sahihi, ama fafanuzi sahihi, ama uongozi sahihi. Kuja kugundua kabisa kwamba kinachowafanya wengi warudi sio kwamba wanakuwa hawajauona uzuri na utamu wa wokovu upitao kingine chochote. Nimekuja kugundua kipande kikubwa wanakuwa wamekosa elimu sahihi. Kwanza anayewafundisha mwenyewe kavurugwa, ye mwenyewe kavurugwa, ye mwenyewe hapo kawaseti hapo ili kupitia wao ajipatie kula pale, kupitia wao ajipatie kuvaa pale, kupitia wao aishi kupitia wao. Kwa hiyo cha kwanza kinakuwa kimekosekana elimu sahihi, maarifa sahihi, fafanuzi sahihi, fafanuzi sahihi. Pande kikubwa wanafafanua mengi kwa njaa njaa. Pande kikubwa wanafafanua mengi kwa njaa njaa zao, kwa njaa njaa zao. Pia uongozi sahihi, na vitu hivyo ukikosa, ni kweli unaweza ukauona utamu na uzuri wa wokovu kabisa, ukauona utamu na uzuri wa wokovu kabisa, Lakini elimu sahihi zikakosekana, maarifa, fafanuzi, uongozi sahihi, basi taratibu taratibu unaanza kuvutwa nyuma, unaanza kuona hapana, ni kweli nilikuwa navipinga vile, lakini mbona ni kama zinaanza kuwa nyingi, ni kama nitachelewa sana, ni kama nitazeeka sana, ni kama sitafanya raha sana hapa duniani, ni kama zitakuwa nyingi. Kwa unajikuta automatic umesharudi. Hilo ndilo nililokuja kugundua. Kuna umuhimu sana wa kuwa pata elimu sahihi, maarifa sahihi, fafanuzi sahihi na uongozi sahihi. Kuvitambua hivyo ni yale matunda ya kugundua fafanuzi hizo ni sahihi ama elimu hizo ni sahihi zilizopo hapo. Usipate shida kuzitambua. Angalia wale wanaofafanuliwa, wale wanaofundishwa, wale wanaohubiriwa, wale wanaendeleaje na hali zao zikoje na maisha yao yakoje. Basi hiyo ni njia tosha ya kutambua, ya kujua kwamba hapa ni sio kule, ama ni hapa ni mahali ambapo naweza nikabadilika sana. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.